Yes, karibu tena katika kipindi kizuri cha Student Connect. Niko katika mazingira ya chuo cha Dar es Salaam UDSM. Tuko na mzazi ambaye tutakuwa tunapiga naye story kuhusiana na mazingira haya na amemleta mtoto wake kufanya usahili na amemwacha akiendelea kufanya usahili. Baba, habari yako?
Ya, mzuri, wazima.
Sisi ni wazima kabisa. Labda pengine tukufahamu na hawa Watanzania ambao wanakutazama wakufahamu wewe ni nani?
Mimi mwenyewe naitwa Leonard Macha, natokea Arusha.
Okay.
Mimi ni nafanya kazi ya utalii kwa upande wa Arusha.
Naam, tumekuona huko hapa. Umefika kwa ajili ya kumsaidia kijana wako kuweza kufanya usahili. Pengine turudi kidogo kwenye taarifa wakati zinakufikia baba kwamba baba, nimepata taarifa kwamba mimi ni mwanafunzi ambaye natakiwa kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ulijisikiaje?
Nisikia kitu kama raha tu na kumpa pongezi kwa upande wake pia kwa kujitahidi.
Okay.
Ndio kaona sasa nimsindikize ili kuja kuendelea na usaili wake.
Pengine labda wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam au unatoka mkoa?
Hapana, mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro.
Okay.
Nimezaliwa Kilimanjaro na ninaishi Arusha. Arusha ni sehemu ya makazi yangu.
Okay.
Ndio.
Na pengine sasa mtoto wako akatuambia mwanangu tunajiandaa sasa kwenda Dar es Salaam, alikuwa na shamra shamra gani? Usiku ulikuwa mfupi au ulikuwa mrefu?
Kwa kipindi wakati nimekutana naye na kuanza kumwambia kwamba yeye mwenyewe aliniambia kwamba ameshapata SMS kutoka chuo kikuu na kwamba akaniambia kwamba anatakiwa kuripoti tarehe 28. Ndio nilipoenda kazini na kuenda kutoa ripoti kuomba off ambao walinipa kama tuseme wiki moja, na nikamwambia kwamba tunaelekea Dar es Salaam kukupeleka. Kweli alisikia raha, maana ndio kitu matarajio yake yalikuwa makubwa kusoma hichi kwenye hichi chuo.
Na pengine mtoto wako anachukua programu gani katika chuo hiki cha Dar es Salaam?
Ni mambo ya uchanganyaji wa madawa
Okay. Sawa sawa.
ambayo ni hiyo mambo ya clinical medicine, na akasema atataka awe mtu mzuri kwenye ufanisi wa hiyo mambo ya madawa na nini.
Clinical medicine. Okay. Mambo ya madawa, madawa, yes, ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Na sasa hivi turudi kwako wewe mzazi wa mwanafunzi huyu. Je, katika picha ambayo ulikuwa nayo kwamba chuo kikuu cha Dar es Salaam kiko kuna muonekano huu na ulivyofika, je, ni picha ile ile ambayo ulikuwa unasimuliwa labda na wazazi wenzio na watu wengine kwamba ukifika chuo kikuu cha Dar es Salaam kiko hivi na hivi na hivi, kina uzuri wa na sifa hizi na hizi?
Kwa macho yangu na kuona, najua kichuo ambacho kilikuwa inasifika sana na jinsi ninavyoona kimazingira nzuri sana.
Okay.
Hata ukiangalia kwenye mazingira na jinsi kilivyokaa ni kizuri sana kikweli, kinavutia.
Na mapokezi yake wakati unaingia katika chuo hiki yalikuwaje?
Kweli kwa mapokezi nilipokelewa vizuri sana sana, hakulikuwa hamna usumbufu wowote.
Okay.
Ila kwa mambo mengine ni kwamba ila wanafunzi ni wengi such.
No, yeah. Sawa sawa.
Kwa kwenye kusajili naweza chukua hata kama masaa 2 au 3 kwa sababu ya wingi wa wanafunzi, na kinaonekana ni chuo ambacho kinapendwa sana Tanzania.
Okay. Kabisa.
Tuseme labda East Africa.
Okay, it's okay, yes. Na kwenye swala zima la kumpeleka mtoto wako akapate elimu, pia wazazi wanapenda kuliangalia swala zima la ulinzi na usalama wa watoto wao wakiwa katika mazingira ya chuo. Kwako katika kuangaza angaza, je, umeviona hata vyombo vya usalama na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanao anakuwa na ulinzi wa uhakika hata unapokuwa umerudi mkoani?
Imara.
Okay.
Kwanza wakati naingia gate kulikuwa na usalama mkubwa sana. Maskari wako very punctuality na wanakuwa very carefully na wanataka kujua ni nini umebeba, nini unaelekea wapi. Wanapenda sana, ni watu niliopenda sana kwa sababu wanakuelekeza pia, hata kama hujui ile eneo unaelewa kwa ufasaha zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na pengine nikuulize swali lingine zuri tu. Je, unaona kuna umuhimu wote wa mzazi kufuatilia mitandao ya kijamii, zile kurasa za mtoto wake, labda anatumia Facebook, Instagram, TikTok au mtandao X, kujua nini ambacho mtoto wake anakiposti kule? Kuna umuhimu kama mzazi kufuatilia kile ambacho mwanao anakifanya katika mitandao ya kijamii?
Kile inakuwa ni muhimu sana pia kwa sababu unajua utataka kujua kwamba mtoto wako ana behave namna gani, na kama mtoto ana behave vibaya ni vizuri wewe kumwalert kabla ye, wanasema unamkunja samaki kabla Hajakauka.
Kauka. Sawa sawa. Na pengine labda una kitu gani cha kuambia hawa wanafunzi sasa? Najua mtoto wako nyumbani umeshaanza kumpa maelekezo, mwanangu nenda kasome, mwanangu fanya hivi. Je, kuna kitu gani cha kuambia sasa watoto wa wazazi wengine ambao na wao wamepata nafasi ya kuwa Wanatanzania wachache kusoma katika chuo hiki kikuu cha Dar es Salaam?
Kwa ushauri wangu mimi ningependa kuwaambia wazazi wenzangu pia au wanafunzi kuwaambia kwamba wafuate walichokuja kukisoma, kwa sababu unajua kuna matatizo wengi, kuna wanafunzi wengi wanafika mahali wanabadilika, wengine kuwa wavuta bangi, wengine kuvuta manini.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachokitoa wosia kwa wanafunzi ni kwamba wafuate walichokuja kuifuata, kwa sababu huo ndio ufunguo wao wa maisha ya baadaye. Lakini kingine ni kwamba wazazi walioleta vijana wao hapa pia wawe ni watu wa kuwashauri watoto waende kwenye maadili mema.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna sehemu kwenye maandiko matakatifu wanasema mlee mtoto katika njia ipasayo nawe hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Katika vyuo mbalimbali ambavyo vinapatikana katika nchi ya Tanzania huwa wanakuwa na mfumo wa kiteknolojia ambao wanafunzi wakifanya mitihani yao huwa matokeo yao yanawekwa kule, yani website mbalimbali. Je, kuna umuhimu wa mzazi kupata password ya akaunti ya mtoto wake ili kujua anapokuwa anamaliza semester ya kwanza anapofanya mtihani na anapomaliza semester ya pili anapofanya mtihani wa kumaliza mwaka wa kwanza au wa pili au wa tatu? Je, kuna umuhimu wa mzazi kuwa na ile namba ili aweze kujua matokeo ya mtoto wake?
Hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu mahali atakapokuwa amekosea kidogo, pia wewe utakuwa ni mmoja wapo kumpushi mtoto aweze kujitahidi aache kucheza shuleni.
Hili sio jambo rahisi sana kwa wanafunzi kutoa hizo password za zile website ambazo zinawasaidia wao kuangalia matokeo yao katika chuo husika. Kwa chuo chetu hiki cha Dar es Salaam au University of Dar es Salaam, huwa wana mfumo unaitwa Alice R3 ambao mwanafunzi akifanya mtihani matokeo yake yanapandishwa kule na anakuwa na password yake. Ni muhimu kwa mzazi kufahamu.
Lakini muhimu kwa mzazi kujua, ila wanafunzi wengi hawapendi.
Labda unahisi ni kwa nini wanafunzi wengi hawapendi yani?
Kama mimi sikutakaga baba yangu ajue kwamba anapata ngapi. Au nimekuwaje. Labda unajua kitu kinachosababisha pia mtoto anajua mzazi wake analipa hela. Sasa anajua kwamba mzazi akijua kwamba ka drop kidogo, kwamba baba naye ataanza kumfanyaje? Kumpunish, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu anajua analipa hela nyingi, alafu wewe unaenda kuleta michezo badala ya kusoma, inakuwa sio mzuri. Na wewe pia nafikiri hata wewe mwenyewe utajisikia vibaya.
Labda nikurudie ni kweli, nikurudie tena. Ulisema wewe haukupenda mzazi wako afahamu. Kwa nini haukupenda mzazi wako akufuatilie?
Ile ilikuwa ni utoto, kwa sababu kwa sasa hivi ni utandawazi kwa kweli actually, na watoto wewe mimi mwenyewe kutaka kuona matokeo ya mtoto wangu sio mbaya, kwa sababu hata mahali atakapokosea kidogo namwambia mwanangu jaribu kidogo, na sio kumgombeza na kumuuliza kwa nini umefeli au kwa nini umeshuka.
Ni kweli. Okay. Sawa sawa.
Haiwezekani kwa sababu inategemea.
Shukrani sana, shukrani sana.
Karibu sana.
Asante sana. Bana wanafunzi, tuwakumbushe kwamba ni muhimu kuwapa password wazazi wenu waweze kutembelea hizo website.
Kweli na wafanya hilo.
Bana, hii ni Student Connect. Tulikuwa na mzazi wa miongoni mwa wanafunzi ambaye amejiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam katika mwaka huu wa kwanza wa masomo 2024 25, na hii ni Student Connect.
Kabisa.